8.
Kwingineko, muungano wa vyama vya wafanyikazi COTU umepaza wasiwasi wake kuhusu taarifa potofu za kisiasa kuhusu utekelezwaji wa sheria ya hazina ya kitaifa ya NSSF ya mwaka 2013, sheria ambayo wanayoiunga mkono. COTU imefafanua wazi kwa umma kwamba matozo ya NSSF siyo kodi kama inavyodaiwa. Kupitia kwa taarifa ya Katibu Mkuu Francis Atwoli kwa meza za habari, COTU imesisitiza umuhimu wa kutambua kwamba hazina ya NSSF ni haki ya msingi kwa binadamu na kwamba inapatikana ili kulinda watu dhidi ya kutokuwa na uhakika wa maisha pamoja na umaskini na uzee. Taarifa iliendelea kusema kuwa ni muhimu mkataba wa shirika la kazi ulimwenguni, yani ILO nambari 102 unaweka viwango vya chini kabisa vya usalama wa kijamii duniani, wakati katiba ya Kenya chini ya kifungu cha 43 ikihakikisha kwamba kila raia ana haki ya pensheni na usalama wa kijamii. Na huku ulimwengu ukiadhimisha